Jeshi la Israel limesema kwamba limepanua operesheni zake katika jiji la Gaza siku ya Ijumaa na kushambulia miundombinu ya Hamas, huku Wapalestina waliokosa makazi wakiwa na mshituko kutokana na mashambulizi hayo, wakisema hawana namna yoyote ya kukimbia. Vikosi vya Israel vinadhibiti vitongoji vya mashariki mwa jiji la Gaza na katika siku za karibuni vimekuwa vikishambulia maeneo ya Sheikh Radwan na Tel Al-Hawa, ambako kutoka hapo vinaweza kusonga mbele kuelekea maeneo ya katikati na magharibi ambako idadi kubwa ya watu imejikusanya kutafuta hifadhi. Mamlaka za afya za Gaza zimesema Wapalestina 33 wameuawa katika masaa 24 yaliyopita. Siku ya Alhamisi, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema linaamini kuwa watu 350,000 wameondoka katika jiji la Gaza tangu mwanzoni mwa Septemba na kwamba takribani watu 600,000 bado wamesalia. Picha za satelaiti za Septemba 18 zilizochunguzwa na shirika la habari la Reuters zinaonyesha mahema mapya yakionekana kusini mwa jiji la Gaza baada ya Septemba 5. Pia zinaonyesha umati wa watu kwenye barabara ya Al Rashid na kile kinachoonekana kuwa magari kwenye barabara ya Salah al-Din. Katika vipeperushi vilivyotupwa juu ya jiji la Gaza, jeshi liliwaambia Wapalestina kwamba wanaweza kutumia barabara ya Salah al-Din iliyofunguliwa tena kukimbilia kusini. IDF imesema shambulio la angani limemuua Mahmud Yusuf Abu al-Qir ambaye walimtambulisha kama naibu mkuu wa intelijensia ya kijeshi katika kikosi cha Hamas cha Bureij. Walisema alihusika katika mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Israel na taifa hilo. Katika karibu miaka 2 ya mapigano, mashambulizi makali ya Israel yamewaua zaidi ya Wapalestina 65,000 kwa mujibu wa mamlaka za afya za Gaza na kubomoa sehemu kubwa ya majengo katika eneo hilo dogo ambalo sasa linakumbwa na njaa. Israel inasema kiwango cha njaa kimezidishwa na kwamba Hamas inaweza kukomesha vita mara moja ikiwa itajisalimisha, kuachia mateka na kusalimisha silaha. Hamas inasema haitasalimisha silaha hadi taifa la Palestina litakapoundwa. Juhudi nyingi za upatanishi ili kukomesha mzozo huo zimeshindwa. Hii ni Poa Media.